Unaitwa nani?
What is your name?
Eh?
Boniface.
Boniface. Umetoka wapi?
Where are you from?
Sinoni.
Sinoni ndio wapi?
Maeneo ya Ngosherata.
Umezaliwa wapi?
Where you born?
Nimezaliwa hapo Sinoni.
Eh?
Sinoni.
Ndio umezaliwa nyumbani?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Okay. Kuna kitu kinakutesa.
Something touches you.
Unatamani kuviacha lakini inakushinda.
Desire, but you fail.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kuna vitu unavitumia, unatamani kuachana nayo maisha kwa sababu inakupotezea muda na
The thing that you desire to live because it's wasting your time
Ndio.
inakuharibia vitu vingi.
and
Ndio.
Lakini kinachokusikitisha ni kwamba
No.
what?
unashindwa.
Ndio, ni kweli.
Unajikuta huko pale pale.
You find yourself you're there.
Sawa.
Una laana ya wazazi.
You have a curse of your parent.
Jamani, naomba niwasaidie wazazi mlioko hapa. Bwana asifiwe.
Let me tell you, parent, that you're here.
Moja ya sifa ya kuwa mzazi ni uhimilifu.
One of the characters to be a good parent, it is persistence.
Ni nini? Moja ya sifa ya kuwa mzazi
One of the good character of the persistence, the word that come out,
ni uhimilifu. Kuna maneno yametoka kwenye vinywa vya wazazi wako
Ndio.
mouth of your parents,
kwa machungu
Ndio.
pain,
yamekuingiza kwenye matatizo ambayo kutoka umeshindwa kutoka.
and it put you in the problem that try to come out.
Nabii, juzi nimezika watoto wawili.
Eh?
Nimeshazika watoto wawili.
Umeshazika watoto wawili.
Ndio.
The body to not only to bury, your life has no
Sio tu kuzika. Maisha yako haina A wala B.
Ni kweli kabisa.
A or B. Jesus.
Mwanamke kamchoka.
Juzi tarehe 1 mwezi wa 5 nimemzika mtoto wa pili.
Sio tu kumzika mtoto, na mwanamke anakimbia
Not only to bury, even your wife is going to run away from you
kwa sababu ya machungu ya wazazi.
because of the pain of parent,
Naomba nisaidie.
Ndugu yangu,
Naam.
brother.
inabidi tuzungumze nao.
We need to talk with them.
Na tukimkosa tutazungumza na chochote kile mpaka kiwezekane.
We speak with anything until things go well.
Bei Yesu makofi mazuri.